Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Niko na sijui kama ataongea lugha gani kwa sababu yeye anazungumza lugha tofauti tofauti. Ana Kiingereza na Kiswahili. Vipi kwanza? Leo lugha gani unatumia?
I will use English.
Okay, use it.
Yeah, I'm fine, I'm good, but you umeanza vibaya. You could start how are you, and then I could get the start where the starting point.
Haya, mmecheza na Ihefu ambao wao ni mbogo maji. Walikatisha stori zenu za unbeaten. Mkawa mmenyong'onyea, lakini leo mmekuja na comeback, mmeshinda goli moja. Umeridhika na ushindi wa leo?
100% nimelizika kwa sababu yani mimi waga kwenye mchezo siangaliagi kwamba tumepata magoli mangapi. Sasa hivi we are going further away in the nanili kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Federation Cup. Sasa utaangaliaje kwamba umepata magoli? Mimi naangalia wachezaji wamechezaje, wachezaji tuliowasajili wakina Kennedy Musonda, wakina nanili Mudathir Yahya wanaperformuje uwanjani. Ukiangalia yani Mungu wangu wananyumbulika, yani utafikiri nini? Utafikiri ni mnyumbuliko. Umemwona Kennedy Musonda kitendo tu cha kuingia within a minute, yani mtoto ananyumbulika mpaka natamani niende nimfuate uwanjani nimuwao. Eh? I'm so happy, I'm so yani I'm over happy, I'm emotional.
Are you satisfied with the Mudathir Yahya and Musonda today performance?
I'm 100, 100. I'm very satisfied. How can I explain? Sorry, I'm kunyesharing you, but it's how I talk. Yani I'm over surprised.
Watu wanasema kwamba Yanga mmeshinda, lakini mnashinda ushindi mdogo sana, goli moja tofauti labda na wenzenu wanashinda magoli mengi. Hii haiwapi wasiwasi labda kwenye mbio za ubingwa?
Hii sisi haitupi wasiwasi wowote kwa sababu sisi tuna vigezo vya kila. Sasa unajua tofautisha, sisi tupo juu ya ligi, tunaongoza ligi na utofautishe kuscore magoli. Yaani unajua hayo magoli yalete impact, but wanaishia kusema wana assist. Sisi huyu ana assist. Hizo assist zimeleta impact gani? Wametutoa huko kileleni. Wangekuwa hayo magoli yanaleta impact, I could raise up my hands and surrender, but there is no impact.
Kwa mechi ulivyoitazama leo, pengo la Aziz Ki umeliona kwa kiasi fulani limeathiri labda mchezo kushinda magoli mengi zaidi?
Kwa kweli pengo la Aziz Ki sijaliona kwa sababu Aziz Ki waga anafanyaga kitu kimoja, anapigaga mashuti. Nilikuwa naona Mudathir Yahya alikuwa anafanya hiyo kazi kwa ufasaha. Ingawa hajabahatika kufunga goli, lakini tumtegemee kipindi kingine atakuja kufunga goli. Kwa hiyo huwezi kusema wachezaji hakuna Aziz Ki pengo lake lipo. Hamna. Sisi yani mchezaji yote akitoka huyu tunapata substitution yake.
Performance ya Lomalisa leo hii umeionaje baada ya dakika chache alizoingia tu?
Mimi nitamani acheze dakika zote 90, but unfortunately akakaa sub. Lakini alivyoingia, Mungu wangu mimi jamani, Lomalisa nimsemee nini? Kama mimi niliwahi kumsemea vibaya, haki ya Mungu, Mungu anisamee, anisamee kabisa.
Uliwahi kumsema vibaya?
Sijawahi, ninasema kama yani kiliniponyoka kwa mfano. Mungu anisamee, yani Mungu nisamee.
Haya, mwezi Februari mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Vipi sasa mwezi Februari kwenye michuano ya kimataifa vipi? Mnajionaje onaje? Usajili umefungwa, walioingia wameingia. Unaiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa?
Naiona mbali kwa sababu nani bosi wetu GSM aliwahi kusema hivi, whenever Nabi wants any player, I'm surrendering. I will use my efforts, I will use my money to bring that player. Nanili Nabi amesuggest nanili Kennedy Musonda na yule kiungo Bobo anaitwa nani, sema nisamee jina.
Mudathir Yahya.
Sio Mudathir Yahya, yule mwingine Momo Do.
Mamadu.
Ehe, Mamadu. Unaona sasa tutegemee nini? Sisi unajua ndo tulivunjaga rekodi ya kuwafunga nanili Uarabu kwao. Sasa unategemea nini kwenye haya mashindano? Mimi najiona yani tunaenda far away kwa sababu huyu Kennedy Musonda ametakiwa na TP Mazembe, lakini still sisi tukawa na nguvu tukamchukua.
Hii inaonyesha mna jeuri ya pesa sasa wananchi.
Tunajeruhi pesa na kushinda, yani tuna spirit ya kwenda kushinda. Sio hatuko kiholela holela hapa.
Zungumza na mashabiki ambao labda hawajaja kuitazama mechi ya leo dhidi ya Ihefu.
Kwa kweli yani mechi kama hizi nzuri, ukija kwa Mkapa, me I have never come here at Mkapa and I go while I'm disappointed. I always go while I'm happy. Kwa hiyo ninawashauri watu waje kuiangalia ndanda inayokuwa inapigwa dhidi ya Yanga, waje kuiangalia Yanga Princess. Sasa huko ndo kuna vitu utawakuta wachezaji wote, yani Yanga Princess muisupport na Yanga pia muisupport. Mimi niko happy, I'm speechless in short.
Thank you.
Okay.
Unatumia.
I will use English.
Okay, use it.
Yeah, I'm fine, I'm good, but you umeanza vibaya. You could start how are you, and then I could get the start where the starting point.
Haya, mmecheza na Ihefu ambao wao ni mbogo maji. Walikatisha stori zenu za unbeaten. Mkawa mmenyong'onyea, lakini leo mmekuja na comeback, mmeshinda goli moja. Umeridhika na ushindi wa leo?
100% nimeridhika kwa sababu yani mimi waga kwenye mchezo siangaliagi kwamba tumepata magoli mangapi. Sasa hivi we are going further away in the nanili kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Federation Cup. Sasa utaangaliaje kwamba umepata magoli? Mimi naangalia wachezaji wamechezaje, wachezaji tuliowasajili wakina Kennedy MUSONDA, wakina nanili Mudathir Yahya wanaperformuje uwanjani? Ukiangalia yani Mungu wangu wananyumbulika, yani utafikiri nini? Utafikiri ni mnyumbuliko. Umemwona Kennedy MUSONDA, kitendo tu cha kuingia within a minute, yani mtoto ananyumbulika mpaka natamani niende nimfuate uwanjani nimuwao. Eh? I'm so happy, I'm so yani I'm over happy, I'm emotional.
Are you satisfied with the Mudathir Yahya and MUSONDA today performance?
I'm 100, 100. I'm very satisfied. How can I explain? Sorry, I'm kunyesharing you, but it's how I talk. Yani I'm over surprised.
Watu wanasema kwamba Yanga mmeshinda, lakini mnashinda ushindi mdogo sana, goli moja tofauti labda na wenzenu wanashinda magoli mengi. Hii haiwapi wasiwasi labda kwenye mbio za ubingwa?
Hii sisi haitupi wasiwasi wowote kwa sababu sisi tuna vigezo vya kila. Sasa unajua tofautisha, sisi tupo juu ya ligi, tunaongoza ligi na utofautishe kuscore magoli. Yaani unajua hayo magoli yalete impact, but wanaishia kusema wana assist. Sisi huyu ana assist. Hizo assist zimeleta impact gani? Wametutoa huko kileleni. Wangekuwa hayo magoli yanaleta impact, I could raise up my hands and surrender, but there is no impact.
Kwa mechi ulivyoitazama leo, pengo la Aziz Ki umeliona kwa kiasi fulani limeathiri labda mchezo kushinda magoli mengi zaidi?
Kwa kweli pengo la Aziz Ki sijaliona kwa sababu Aziz Ki waga anafanyaga kitu kimoja, anapigaga mashuti. Nilikuwa naona Mudathir Yahya alikuwa anafanya hiyo kazi kwa ufasaha. Ingawa hajabahatika kufunga goli, lakini tumtegemee kipindi kingine atakuja kufunga goli. Kwa hiyo huwezi kusema wachezaji hakuna Aziz Ki pengo lake lipo. Hamna. Sisi yani mchezaji yote akitoka huyu tunapata substitution yake.
Performance ya Lomalisa leo hii umeionaje baada ya dakika chache alizoingia?
Mimi nitamani acheze dakika zote 90, but unfortunately akakaa sub. Lakini alivyoingia, Mungu wangu mimi jamani, Lomalisa nimsemee nini? Kama mimi niliwahi kumsemea vibaya, haki ya Mungu, Mungu anisamee, anisamee kabisa.
Uliwahi kumsema vibaya?
Sijawahi, ninasema kama yani kiliniponyoka kwa mfano. Mungu anisamee, yani Mungu nisamee.
Haya, mwezi Februari mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Vipi sasa mwezi Februari kwenye michuano ya kimataifa vipi? Mnajionaje onaje? Usajili umefungwa, walio